Wiki nzima nitagusa vitu vingi, lakini nitalenga hapo. Andika kuwaondoa, kuwaondoa, kuwaondoa au kuwazuia, kuwaondoa au kuwazuia, kuwaondoa au kuwazuia washukao mbele zako, kuwaondoa au kuwazuia washukao mbele zako, majira au nyakati za kujiliwa kwako zinapofika. Kuwaondoa au kuwazuia washukao mbele zako, majira au nyakati za kujiliwa kwako zinapofika. Majira au nyakati za kujiliwa kwako zinapofika. Kuwaondoa au kuwazuia washukao mbele zako, majira au nyakati za kujiliwa kwako zinapofika. Nianze na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5. Kuwaondoa au kuwazuia wanaoshuka mbele zako, majira au nyakati za kujiliwa kwako zinapofika. Yohana Mtakatifu sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 2 mpaka 9. Neno la Mungu linasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati, pointi yangu iko hapo, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, na yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa amepata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Na Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Sikia tena, anasema ila wakati. Hapo tena, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kuna kitu hapa nataka nikionyeshe kwa mambo fulani yaliyoko hapa. Maandiko anasema kulikuwa kuna eneo, kuna swimming pool hapo ambapo malaika alikuwa anashuka na anayatibua maji. Pointi yangu kubwa anasema kuna wakati ambapo malaika alishuka alafu akatibua maji, na mtu yoyote aliyekuwa wa kwanza kuingia alikuwa anapona. Sasa kitu cha ajabu, eneo hili kulikuwa kuna mgonjwa ana miaka 38 anaumwa. Sasa miaka 38 unaumwa, maana yake hautafanya chochote. Si ni sawa jamani? Kama alikuwa na ameanza shule, hakuna tena shule. Kama alikuwa na ndoa, hakuna tena ndoa. Kama alikuwa anafanya kazi, hakuna tena kazi. Ndugu zangu, siku zote magonjwa yanakuja kukuua. Magonjwa yanakuja ufe. Magonjwa hata kama ni mafua, hata kama unaumwa mafua, magonjwa ni mjumbe wa mauti. Unaugua kusudi ufe. Sasa baba huyu ana miaka 38, manake hatima inaishia kitandani. Hatima yake hataenda kazini, hataenda shambani, hataenda ofisini, hataenda kwa rafiki zake, lakini miaka 38 anaumwa. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba sio kwamba majira yake ya kupona hayakufika. Maandiko anasema kuna wakati malaika alishuka, kwa ni wakati wake wa kupona kabisa, ni wakati wa kubarikiwa kabisa, Ni wakati wa kufunguliwa kabisa. Lakini yeye mwenyewe amejieleza vizuri, anasema wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine anashuka mbele zangu. Asifiwe Yesu. Wakati napokuja mimi. Kwa hiyo unaweza ukawa ni wakati wake kabisa, lakini asipone. Kwa hiyo Mungu anaweza akaja kwenye majira ya mtu. Kila mtu ana wakati wake, kila mtu ana muda. Angalia tena Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17 hapo, angalia 17, Matendo ya Mitume 17, 24 mpaka 26, 24 mpaka 26, 24 mpaka 26, anasema hivi Matendo ya Mitume, anasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sikia 26, anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja wakae juu ya uso wa nchi, naye akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Nilitafuta lile neno akisha kuwawekea nyakati. Kwenye maisha yetu kuna kitu kinaitwa nyakati. Kwenye maisha yako kuna kitu kinaitwa saa, dakika, miezi, wiki. Hivi vitu ni vya muhimu kuliko mtu anavyowaza. Kuna majira yako, kuna nyakati zako. Hautafanya mambo yote wakati wote. Hautafanya mambo yote wakati wote. Kuna wakati wa kusoma, kuna wakati wa kuwa kazini, kuna wakati wa kuwa na ndoa. Hautasoma na ndoa wakati mmoja. Kafanye kilichokupeleka shuleni. Soma kwanza, kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena Mhubiri, angalia tena Mhubiri sura ya 3, ni andiko ambalo watu wengi tunalifahamu. Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema hivi, Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mhubiri 3:1 mpaka 8 anasema kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa aliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Ndugu zangu, kila kitu kina wakati wake. Sasa Mungu anaweza akatengeneza majira ya kuja kwako. Anaweza akatengeneza wakati wako, wakati kabisa wa kuja kwako, wakati kabisa wa kukubariki, wakati kabisa wa kukufungua. Kama yule mgonjwa zaidi ya miaka 38, malaika amekuja mara nyingi, alafu anasema wakati napokuja mimi kuna mtu anashuka mbele yangu. Ndugu zangu, hata wakati wako unahitaji maombi yako. Yesu asifiwe. Majira yako yanahitaji uyaombee. Ombea wakati wako. Kuna wakati wa Mungu kuyajia maisha yako. Kuna wakati wa Mungu kuijia ndoa, wakati wa Mungu kuzuru familia, wakati wa Mungu kuzuru kanisa, Wakati wa Mungu kuzuru taifa, na majira haya yanapaswa kuombewa, kwa sababu kama hautaombea majira yako, Mungu anaweza akaja alafu akaondoka na ukahisi hakuja. Maandiko yanasema alikuja kwake na walio wake wakumpokea, si ni sawa? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo Mungu anaweza akaitembelea familia na wasijue amekuja. Anaweza akaja kwenye ofisi yako na usifahamu. Anaweza akaja kanisani na usijue. Alafu anayemjua akamfanyia kitu. Kwa moja ya makosa ni kuto kuzifahamu nyakati zako za kujiliwa. Unaweza ukaishi nje ya majira yako, nje ya wakati. Mungu kama atakuja kwako na usijue atakuja, atakuja, atabariki wengine, ataponya wengine, atafungua wengine, atakarabati wengine, alafu utashangaa. Yesu asifiwe. Angalia Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Yohana, kuonyesha tena kitu fulani hapo. Yohana 17 ili kukusaidia kuyaombea majira yako, kuyaombea majira yako. Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Sikia, anasema maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni. Nataka kusikia maneno haya. Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Haya ni maombi ya Yesu. Halafu Yesu anaombea majira yake, na anapoyaombea majira yake anamkumbusha baba yake, Baba, saa imefika, hii ni saa yangu, ni majira uliosema. Baba, saa imefika, mtukuze mwanao. Kumbe alafu anasema mtukuze mwanao ili mwanao na yeye akutukuze. Nini tafasiri? Tafasiri, hautamtukuza Mungu kama Mungu hajakutukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukamuinua Mungu kama Mungu hajakuinua. Anasema mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze. Kwa lazima Mungu akutukuze wewe. Akikutukuza utamtukuza. Lazima akubariki. Akikubariki utambariki. Lazima akuinue. Akikuinua utamwinua. Hautamtukuza Mungu kama hajakutukuza. Hautamuinua kama hajakuinua. Lakini vyote hivi Yesu anaombea saa yake ya kuinuliwa. Saa yangu ndio hii, niinue. Sasa leo nataka nisiguse sana huko. Pointi yangu ni ya yule mgonjwa. Mgonjwa anasema hivi, wakati ninapokuja mimi. Turudi hiyo sura ya 5. Wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine anashuka mbele yangu. Pointi yangu iko hapo. Kuna watu wanaweza wakaja wakachukua vitu vyako kwa wakati wako. Angalia mstari wa 7. Yohana 5:7. 5:7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Na somo linasema kuwaondoa au kuwazuia washukao mbele zako majira au nyakati zako za kujiliwa zinapofika. Ndugu zangu, majira yako yanaweza yakafika, lakini ukabaki ulivyokuwa. Nyakati zako zinaweza zikafika, ukabaki vile vile.
Wakati wa kusoma kabisa wakasoma wengine. Wakati wa kuingia kwenye ndoa, lakini akaingia kwenye ndoa mwingine. Angalia Mwanzo 29. Yalikuwa ni majira na wakati wa Raheli kuolewa, lakini akachukuliwa ndugu yake Lea. Hiyo si ni sawa? Yesu unaifahamu hiyo? Yesu asifiwe. Hiyo ni Mwanzo 29. Alipendwa mdogo, akatolewa mahali mdogo, umefika wakati wa kuolewa, akachukuliwa dada yake. Tatizo nini? Lea alishuka mbele ya ndugu zake. Mwanzo 29:15 mpaka 30. Mwanzo 29:15 mpaka 30. Anasema hivi, Labani akamwambia Yakobo, Mwanzo 29:15. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupatie wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaomtumikia miaka 7 mingine. Asifiwe Yesu. Jamani, hii sinajieleza. Yakobo kampenda msichana anaitwa Raheli. Anasema mimi huyu nampenda. Na baba akasema haina shida, wewe piga kazi kijana. Jamaa anasema kwa alivyompenda miaka 7 ilikuwa kama miezi 7. Unajua kupenda tena. Tena sawa? Okay. Amemaliza anasema okay, nipe mke. Kaandaa harusi, kila kitu safi, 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 safi. Baba badala kuchukua aliyetolewa mahali, akachukua asiyotolewa mahali. Asubuhi jamaa anamwangalia sasa bibi harusi, maana ile makeup imeshaisha, si ni asubuhi ndo anaona oji yake. Wewe ni pua kekundu. Ha, hivi mbona shemeji? Anatoka chumbani kakasirika. Anafuata baba mkwe, hivi mzee samani, hivi nilikwambia nimetaka shemeji yangu. Sikukwambia mimi nataka Raheli. Akaambia kwani kuna shida gani? Yaani huku kwetu sasa, huku kwetu kabila letu aliko hivyo. Anamwambia kwetu haviko hivyo. Nini nachokisema? Ulikuwa ni wakati wa Raheli kuolewa. Ni majira ya Raheli kuolewa. Kapendwa, katolewa mahali, lakini akaolewa nani? Hiyo mnasemaje ndugu zangu? Si mnaelewa ninachokisema? Kwa hiyo wakati wako kabisa unaweza ukafika akaolewa mwingine. Na huyu kilichomtesa ni mambo ya kifamilia. Anaambiwa hivi, anasema havifanyiki hivi kwetu. Mdogo achukue baraka kabla ya mkubwa. Baraka zinaweza zikaja kwenye maisha yako, Alafu namba yako ya kuzaliwa ikakukosesha. Miujiza inaweza ikaja kwako, alafu namba yako ya kuzaliwa ikakupa shida. Alipendwa Raheli, alitolewa Raheli mali, lakini namba ya kuzaliwa ikaondoa mume wake. Sasa haya yanafanyika sana wakati kabisa. Angalia, kaongea na wafanyakazi, kaongea na wafanyakazi ofisini. Kuna mtu anafanya kazi hapati cheo, anafanya kazi mshahara hakuna, anafanya kazi anataka kusoma, anaandika barua za kwenda shuleni, za kwenda chuo, akiandika barua wanaenda wengine, alafu aliyeandika ni yeye. Ukifuatilia ni issue ya kiroho. Kuna walioshuka kwenye wakati wako, kwenye nafasi yako, kwenye majira yako. Sasa kwa sababu vimekuja vinaishia kwa mtu mwingine. Sasa vitu hivi vinahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuomba kwa sababu kina Lea ni wengi miaka hii, bora zamani. Kina Lea ni wengi, na hii ilikuwa ni familia. Yesu anasema hivi, Yesu anasema vizuri, anasema adui za mtu ni wa wapi? Ni wa wapi? Hivi Raheli na Lea si ni baba mmoja? Si ni mama mmoja? Lakini ilikuwaje? Kwa hiyo ndugu yako anaweza akachukua mume wako. Unanisikia? Ndugu yako anaweza akachukua mkeo. Kwani kilichofanya Yohana Mbatizaji afungwe ni nini? Ni kwa sababu Herode alienda akachukua mke wa ndugu yake. Yaani jamaa ameshaoa, ameshatoa mahari na ameshazaa mtoto. Alafu kaka mtu kwa sababu ya nafasi na madaraka akamchukua shemeji yake akamfanya mke wake. Ndicho kilichofanya Yohana kupiga kelele. Na hii imezidi. Unachukuaje mke wa ndugu yako? Kwa hiyo Herode alishuka mbele ya ndugu. Jamani, haya mambo yapo. Sasa inahitaji kuombea. Watashuka watu watachukua mambo yako. Watashuka watu watachukua vitu vyako. Wakati namalizia, ukitaka leo tukutane kwenye semina. Isaka alimuita kumbariki nani? Esau. Alienda nani? Na wote basi ni familia moja. Nafikiri mnaelewa ninachokisema. Yaani Isaka kamwita Esau, mwanangu nataka nife, kabla sijafa njoo nikubariki. Alibarikiwa nani? Tatizo. Kwa hiyo Esau alishuka mbele ya nani? Kina Esau ni wengi sana miaka hii. Kina Esau wengi sana. Marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako uliosoma nao ni kina Esau kabisa. Tunasoma na kina Esau, tunasoma na kina Herode, tunasoma na kina Lea. Vipo. Sasa vitu hivi vinahitaji maombi. Siku moja nimekaa tu nacheka tu mwenyewe, nilichukua daftari nikawa naandika, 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 Mungu ukinifanyia hiki, ukinifanyia hiki, ukinipa hiki, huyu mtu utampa kitu hiki, na huyu utampa, huyu utampa, huyu utampa. Miaka 4 wale wote nilioorodhesha kwamba nitawapa vitu walipataga, alafu mimi sina. Pastor, ni kawaida. Yaani watu 20 niliandika, Mungu kinipa pesa, huyu nampa hiki hiki, huyu nyumba, huyu gari, huyu nyumba. Miaka 4 wote nilioorodhesha walipata majumba na magari. Kawaida eh? Uliza wenzako, kwani wewe mambo yako yakoje? Yakoje? Wewe yakoje?
Ndugu zangu, maisha yetu yanahitaji maombi yetu.
Amina.
Maisha yetu yanahitaji maombi.
Amen.
Nitaongea sana vingi vingi tu, wenjo. Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaomba tusimame. Ngamaze mwahweje.